وأنلني منك فهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما. رب زدني منك علما وأنلني منك فهما. قم إلى العلم هلما، وابتغ المجد مهما، وابتغ المجد مهما.
وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Tutaanza inshallah darasa yetu ya Safina, na leo tuko katika shurutul qudwa. Someni za jana.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi kigawanyo, alladhi ambayo kwamba yalzamu fihi, yalazimu ndani yake, niyatul imamati, nia ya uimamu, arba'un, ni mambo manne: aljumuatu, ni swala ya Ijumaa, walmuadatu, na swala ya kuregeshwa, walmandhuratu, na swala ya kutiwa nadhiri, jamaatan, akiwa ni jamaa, walmutaqaddimatu, na swala iliyotangulia, fi madhari, katika
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutul qudwati, sharti za kufuata, ahada ashara, ni 11. Alla ya'lama, ni asijue, butlana salati imamihi, kubatilika swala ya imamu wake, bihadathin, kwa hadathi, au ghairihi, au isiyokuwa hadathi. Wa alla ya'taqida, na asitakidi, wujuba qadaiha, kupasa kuilipa hiyo swala, alaihi, juu yake. Wa alla yakuna ma'muman, na asiwe ni ma'mum, wala ummiyan, wala asiyejua kusoma, wala asiyesoma kilichoandikwa. Wa alla yataqaddama, na wala asitangulie, ala imamihi, juu ya imamu wake, fil mawqifi, katika kisimamo. Wa an ya'lama, na ajue, intiqalati imamihi, magurio ya imamu wake. Wa an yajtamia, na wakusanyike, fi masjidin, katika msikiti, au fi 300 dhira'in, au katika dhiraa 300 takriban, kwa hisabu ya kukaribia. Wa an yanwiya alqudwata, na anuwie kufuata, au aljamaata, au jamaa. Wa an yatawafaqa, na ziafikiane, nadhmu salatihima, utungo wa swala za wawili hao. Nadhmu salatihima au nadhmu salatihima, nadhmu salatihima, hapa kwangu imeandikwa salatihima. Wa an yatawafaqa, na iafikiane, nadhmu salatihima, utungo wa swala za wawili hao. Wa an la yukhalifahu, na asimkhalifu yeye, fi sunnatin, katika sunna, fahishatal mukhalafati, Uovu wa kumkhalifu. Wa an yutabi'ahu, na amfuate yeye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutul qudwati, sharti za kufuata. Ahada ashara, ni 11. Alla ya'lama, ni asijue, butlana, kubatilika, salati imamihi, swala ya imamu wake, bihadathin, kwa hadathi, au ghairihi, au isiyokuwa hadathi. Wa alla ya'taqida, na asitakidi, wujuba qadaiha, kupasa kuilipa hiyo swala, alaihi, juu yake. Wa alla yakuna, na asiwe, ma'muman, ni ma'mum, wala ummiyan, wala ni asiyejua kusoma, wala ni asiyesoma kilichoandikwa, wala ummiyan, wala ni asiyesoma kilichoandikwa. Wa alla yataqaddama, na asitangulie, ala imamihi, juu ya imamu wake, fil mawqifi, katika kisimamo. Wa an ya'lama, na ajue, intiqalati imamihi, magurio ya imamu wake. Wa an yajtamia, na wakusanyike wawili hao, fi masjidin, katika msikiti, au fi 300 dhira'in, au katika dhiraa 300 takriban, kwa hisabu ya kukaribia. Wa an yanwi alqudwata, na anuie kufuata, au aljamaata, au anuie jamaa. Wa an yatawafaqa, na iyafikiane, nadhmu salatihima, utungo wa swala za wawili hao. Wa an la yukhalifahu, na asimkhalifu yeye, fi sunnatin, katika sunna, fahishatal mukhalafati, uovu wa kumkhalifu. Wa an yutabi'ahu, na amfuate. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Shurutul qudwati, sharti za kufuata. Ahada ashara, ni 11. Alla ya'lama, ni asijue, butlana salati imamihi, kubatilika swala ya imamu wake, bihadathin, kwa hadathi, au ghairihi, au isiyokuwa hadathi. Wa an la ya'taqida, na wala asitakidi, wujuba qadaiha, kupasa kulipa kwake, alayhi, juu yake. Wa an la yakuna, na asiwe, maamuman, ni maamum, wala ummiyan, wala asiyesoma kilichoandikwa. Wa an yataqaddama, na atangulie, alayhi, juu yake, fil mawqifi, katika msimamo. Wa an ya'lama, na ajue, intiqalati imamihi, magurio ya imamu wake. Wa an yajtamia, na wakusanyike wawili hao, fi masjidin, katika msikiti, au fi 300 dhirai, au katika dhirai 300 takriban, kwa hesabu ya kukaribia. Wa an yanwiya alqudwata, na anuie kufuata, au jamaata, au jamaa. Wa an yatawafaqa, na wafikiane, nadhmu salatihima, mtungo wa swala yao. Wa an la yukhalifahu, na wala asimkhalifu yeye, fi sunnatin, katika sunna, fahishatan mukhalafati, uovu wa kumkhalifu. Wa an yutabi'ahu, na afuate.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutul qudwati, sharti za kusihi kufuata, ahada ashara, ni 11. Shurutul qudwati, sharti za kusihi kufuata, ahada ashara ni 11. Mlango tunaosoma leo tusoma masala ya imamu na maamum. Sharti ya mtu kumfuata mtu ni 11. Yani sharti ya maamuma kumfuata imamu ni sharti ngapi? 11. Zikiswihi hizi 11, ile qudwa itaswihi na swala itaswihi. Ikikosekana moja kati ya hizi, basi qudwa itabatilika, Haitoswihi. Ya kwanza, alla ya'lama butlana salati imamihi, asijue maamuma kubatilika kwa swala ya imamu wake. Maamuma asijue kubatilika kwa swala ya imamu wake. Kubatilika kwa moja kati ya mambo mawili, bihadathin au ghairihi, kwa hadathi au kwa jambo jingine. Wewe waswali ukamuona imamu wako nguo aliyovaa ina najisi, hufai kumfuata, kwa sababu tayari ushajua kwamba swala imamu wangu imebatilika. Mtu ya kuswalisha na ukimwangalia miguuni kwenye kutawadhi waona kuna pako halikugusa maji, yeye hajui, lakini yeye hapa nyuma ukimwangalia ushaona kwenye mguu kuna paku jeupe halikugusa maji, tayari ishabatili, kwa sababu wewe maadamu ushajua kwamba imamu wangu swala yake imbatilika, wewe hufai kumfuata. Sawa, bihadathin, kwa hadathi, au ghairi, au isiyokuwa hadathi. Isiyokuwa hadathi ni kama yale masala ambayo tulikuwa tukiyazungumza nyuma. Tulizungumza masala ya qibla, tulisema mtu akiswali lazima ajitahidi kuhusu qibla. Imamu na maamuma wametofautiana kuhusu qibla. Imamu na maamuma wametofautiana kuhusu qibla. Imamu ameshikilia kuwa qibla ni upande huu, maamuma ameshikilia qibla ni upande huu. Kila mmoja ataswali kuelekea ule upande anaoamini, na hawezi mmoja kumfuata mwingine, kwa sababu yule aliyeelekea huku yuitakidi aliyeelekea huku swala yake imbatilika, na huyu aelekea huku yuitakidi kwamba alielekea huku swala yake imbatilika. Na hafai mtu kumfuata mtu ambaye ana imani kwa swala yake imebatilika. Mko hapo vijana? Kwa sharti ya kwanza, alla ya'lama, ni asijue butlana salati imamihi, kubatilika swala ya imamu wake. Jana tulikuwa tukisoma katika Zubadu, wa yutaharra lishtibahin tahirin binajasin walau li'ama qadir, unakumbuka? Tukasema watu watajitahidi, si ndio? Sasa katika kule kujitahidi, wa yutaharra lishtibahi tahirin binajasin, mtu atajitahidi ikiwa kitu tahara kimedangamaniza na kitu najisi, sawa, kimedangamaniza maji haya na haya, ambapo kwamba ni najisi ni yapi? Hili jagi lina maji na hili jagi lina maji, lakini maji haya moja kati ya haya majagi mawili yameingiliwa na najisi. Tulikuwa tukizungumzia tukasema mtu atajitahidi, ataangalia, atajitahidi kama ni kwa rangi, kwa namna yoyote, kama ni kwa harufu. Sasa watu wawili wametofautiana, majagi ni mawili, moja haya majagi mawili maji ni tohara, jagi lingine maji yake yana najisi ndani. Tukatofautiana mimi na mimi nikakwambia jagi ambalo maji yake yana najisi ni hili, wewe ukaniambia la, jagi ambalo maji yake yana najisi ni hili. Ina maana mimi nitatawadhi na maji haya ambayo naitakidi ni tohara, wewe utaitakidi na maji haya ambayo waitakidi kuwa ni tohara. Maji niliyotawadhia wewe mimi naitakidi kwamba yana najisi, na maji niliyotawadhia mimi wewe waitakidi kwamba yana nini? Najisi. Unaelewa? Haitofaa mmoja kumfuata mwenzake, kwa sababu kila mmoja aitakidi kuwa swala ya mwenzake imebatilika. Yaeleweka masala? Naam. Alla ya'lama ni asijue butlana salati imamihi, kubatilika swala ya imamu wake, bihadathin, kwa hadathi, au ghairihi, au isiyokuwa hadathi. Ya pili, wa alla ya'taqida, na asitakidi ujuba qadaiha, kupasa kuilipa hiyo swala alaihi, juu yake. Asitakidi ujuba qadaiha, kupasa kuilipa hiyo swala alaihi, juu yake. Kuna mtu katika fiqh tulimzungumza wakati wa nyuma, iwaitwa faqidu tahuraini. Mamkumbuka huyo mtu? Faqidu At-tahuraini, mtu ambaye amekosa tahara zote mbili, tahara mbili, moja ni maji, moja ni mchanga. Ala sabili almithal, la samaha Allah, Mwenyezi Mungu asijalie, mtu ameshikwa katika sisi, amefungwa jela. Kule mahali alipofungiwa hakuna maji ya kutawadhia, hakuna mchanga wa kutayammam, ni floor, ni mahali pa mtu ya simiti au mapamito ya tiles, na huruhusiwi kutoka kwenda ukatafute nini, maji au utayammam. Huyu mtu haswali? Ataswali. Hakuna udhuru wa mtu kuacha swala, ataswali kama kawaida. Lakini mtu huyu huitwa ni faqidu at-tahuraini, amekosa tahara zote mbili, amekosa maji na amekosa mchanga. Sasa mtu huyu ingawa ameruhusiwa kuswali, lakini siku atakapopata maji au mchanga, lazima zile swala zote alizoziswali azilipe. Kwa hiyo kama amefungiwa wiki moja na kila swala ameiswali, itamlazimu akishakufunguliwa swala za wiki moja zote azifanye nini? Azilipe. Tufahamiana? Sasa swali litakuja, faida yake nini? Faida ya mtu aswali kisha baadaye aambiwe tena atalipa, faida yake nini? Faida yake ni ihtiraman lilwaqti, kuheshimu ule wakati. Ile swali ilipoingia, aliposwali ni kuheshimu ule wakati. Na lau atakufa katika hali ile hataandikiwa madhambi, lakini lau hakuswali kabisa ataandikiwa madhambi, kwa sababu wakati hakuheshimu, na yeye ameruhusiwa aswali. Sawa. Haya masala ya kuswali hana udhuru wa kuachika dhahir. Sio kama tumepita masala ya aura, lakini mpaka tujalie Kisauni nzima watu hawana nguo za kuvaa, tujalie watu wote wako tupu tupu, tutaswali kwa jamaa? Tutaswali kwa nini? Mmoja wetu atakuwa mbele, atakuwa ndiye imamu. Lakini kuna namna ya kusimama, kuna namna ya nini kusimama yeye, na kuna namna ya sisi tulioko nyuma yake kusimama. Inshallah kufika wakati wake tutakuja kuyaona. Lakini hafai mtu kumfuata mtu ambaye iwe itakidi kwamba huyu lazima hii swala ailipe. Tufahamiana mashehe? Haifai. Nakumbuka wakati tukisoma madrasa, wakati huo najifundisha kupeleka baskili. Wakati huo ni mambo ya zamani. Katika kule kujifundisha nikakosa kushika breki, nikaingia kwenye kichaka. Hii ni mti ambao una miba miba, mti mkubwa pale pale Mambrui, una miba. Kaingia katika huo mti nikadungika vizuri, ile pedali ya baskili ile, sio ile inaitwa pedali hivyo hivyo, sio ile pedali ya baskili, ile pedali ya baskili ile ikanigurumba huu kwenye mguu hapa, kwenye ile akibu, kwenye ile jicho la mguu lile, ikanigurumba mpaka mfupa ikawa waonekana dhahiri, kwa uchungu. Tufahamiana. Nikaenda hospitali pale pale Mambrui, wakaniambia tabibu tukufunge bendeji. Wakanifunga bendeji, wananiambia bendeji kama wiki mbili, haimalizi mwezi. Mambrui watu huswalisha, kila mtu ana siku yake ya kuswalisha. Ikafika siku yangu, mimi nawaswalisha wenzangu, watu hawana habari na mimi sina habari. Salatul Maghrib nilipoingia kuswalisha, ikawa ustadhi yuko Alimamu Rahil, Mwenyezi Mungu amrehemu. Basi ile kuniona nimeingia, wewe una bendeji, toka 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 toka, umeweka juu ya tahara? Kaambia la, sikuiweka juu ya tahara. Kaambia wewe hufai kutuswalisha sisi, kwa sababu wewe utaswali, utatawadhi, utatayammam, kisha baadaye swala unaloswali itakubidi ulipe, kwa sababu hiyo bendeji hukuiweka juu Ya tahara, na hapo mahali ni katika a'dha'ul wudhu'i, ni katika viungo vya nini? Vya udhu. Naeleka maneno yangu. Kwa maadamu hukuiweka juu ya tahara, wewe ni mtu wa swali, lakini lazima swala ufanye nini? Uziregelee, na wewe hufai kutuswalisha sisi. Yalikuwa ni masala haya, wa alla ya'taqida wujuba qada'iha alayhi. Dhahiri yule maamuma asiitakidi ya kwamba anayeniswalisha ni lazima ile swala baadaye airegelee. Yafahamika maneno. Ikiwa una imani kwamba wewe lazima swala airegelee, utaswali peke yako na yeye aswali peke yake. Muhammad anifahamu? Ya tatu, sharti ya tatu, wa alla yakuna ma'muman. Sharti ya tatu na ya nne zimekusanywa mahali pamoja. Wa alla yakuna ma'muman wala ummiyan. Tuanze na ya kwanza, wa alla yakuna ma'muman, asiwe imamu ni ma'mum, asiwe imamu, yani hufai wamfuata mtu na unayemfuata yu wamfuata mtu, haifai. Tufahamiana? Leo umekuja umemgusa mtu hapa, ile design yetu ile kwamba wataka imamu wake, wataka imamu wako, kumbe na yeye kule mbele kuna mtu ambaye yuomfuata. Utakapojua ya kwamba huyu mnayemfuata na yeye yuomfuata mtu, haitofaa hiyo qudwa, haitosihi. Hadhir. Wa alla yakuna ma'muman, asiwe ni ma'mum. Maana yake ma'mum hawezi kuwa imam, haiwezekani katika msikiti. Hapo kuna imamu yoswalisha, sisi ni maamuma, kisha amekuja mtu ankugusa wewe au yukufuata wewe, wakati na wewe wamfuata nani? Wamfuata mtu, hiyo haitofaa. Wala ummiyan, wala asiye soma kilichoandikwa. Ni nani ummi? Ummi Kiswahili ni asiyesoma kilichoandikwa. Ummi katika masala haya tunayoyazungumza sisi haya, si kwamba ni mtu ambaye hajui kusoma kabisa, ni mtu ambaye hajui kuisoma vizuri Suratul Fatiha, hata kama ni harufu moja yaiharibu. Tufahamiana? Tujalie mtu ukimpa msahafu mzima yuo ucharaza, lakini katika Suratul Fatiha hajui. Katika Suratul Fatiha ladi yaitwa mkwave wala dhalin, wakati leo ulioko hapa nyuma wajua wazi ni wala dhalin, sio wala dhalin. Anayekuswalisha yuwasema ghairi lmaghdhubi kwa dhali, ghairi lmaghdhubi, wakati wewe wajua ni ghairi lmaghdubi kwa ladi. Mnafahamu? Anayekuswalisha yuwasema sirata alladhina an'amta, an'amta, wakati wewe wajua ni sirata alladhina an'amta. Eleweka? Lakini anayekuswalisha yuwasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wakati wewe wajua ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Basi na mfano huu, wewe unayejua kwamba imamu Suratul Fatiha yuiboronga, wewe hufai kumfuata yeye, kwa sababu yeye kwako wewe kifiqhi yuwaitwa ni ummiyun. Hamjanifahamu? Naam. Yeye aitwa nani kwako wewe? Ni ummiyun. Ummi wake umekuja kwa njia gani? Suratul Fatiha haisomi vizuri. Kwa hivyo lau wamfuata, ujue kudwa imebatilika, swala imebatilika, kwa sababu mtu ambaye si ummi yuwamfuata mtu ambaye ni nani? Ni ummi. Tufahamiana? Na nimewaambia mara kwa mara kwamba Suratul Fatiha ndiyo mgongo wa swala. Spaki njoka huko. Nimewaambia kwamba jamani, Shoka huko. Nimeambia kwamba suratul Fatiha ndio mgongo wa swala. Dhahiri, mtu akiswali lazima ile suratul Fatiha aisome kwa ile namna ambayo kwamba tumeizungumza. Kwa hivyo wa an la yakuna, asiwe ma'muman, wa an la yakuna, asiwe imamu ma'muman, asiwe ni ma'mum, wala ummiyan, wala asiwe ni asiyesoma kilichofanya nini, kilichoandikwa. Sawa. Na tumeeleza mifano hapa, mtu ambaye kwamba suratul Fatiha haisomi vizuri, hata kama ni kubadilisha harufu moja katika zile harufu za suratul Fatiha. Sura nyingine mtu huvumilika, sura nyingine mtu huvumilika dhahiri, mtu suratul Fatiha yuisoma vizuri, lakini akifika kwenye hizi sura nyingine kidogo kuna vilma dhahiri. Watajaluna lahu andadan, yeye wasema watajaluna lahu andada, wakati imeandikwa vipi? Watajaluna lahu andada, yeye asema watajaluna lahu andada. Sawa. Kwa kuwa si surati al-Fatiha huvumilika. Unaelewa? Lakini hufanya nini? Kwa kuwa sio surati al-Fatiha. Au kama yule bwana mmoja alikuja kutuswalisha wakati tukisoma, ilikuwa salatul maghrib, Muhindi, akasoma idha jaa, akasema idha jaa nasrullahi val, sio wal fathu, val fathu, val fathu, varaaita, yani wao yamshinda kusema wao, mahali pa wao husema va. Varaaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika fastaghfirhu innahu kana tawwaba. Dhahiri. Na ustadhi alikuweko, alisema ulimi wao ni mzito kwenye wao, lakini suratul Fatiha yake ilikuwa safi dhahir. Ni ile sura nyingine ndio ambayo kidogo tofahamiana. Basi ikiwa ni ile sura nyingine huvumilika kidogo, lakini kwenye suratul Fatiha haifanyi nini? Haivumiliki. Sharti ya tano, wa alla yataqaddama ala imamihi, asimtangulie imamu wake fil mawqifi, katika kisimamo. Wa alla yataqaddama, na asitangulie ala imamihi, juu ya imamu wake, fil mawqifi, katika nini? Kisimamo. Maamuma hafai kumtangulia imamu katika kusimama. Kawaida imamu huwa yuko mbele, si ndio? Basi haifai maamuma yeye awe mbele, imamu awe nyuma. Na ikiwa ni mmoja, ikiwa imamu na maamuma ni mtu mmoja, basi kwa uchache watafautiane kwa kisigino. Yani pale ambapo mimi kisigino changu kimekoma, pale ambapo mimi kisigino changu, tujalie huu ndio mguu wangu huu, kisigino ni hichi, si kimekoma hapa, wewe maamuma kwa sababu ni wewe peke yako utasimama hapa kwenye kisigino changu cha mguu hapa. Tofahamiana, hausimami dhiraa. Dhiraa ni ikiwa sasa maamuma mmekuwa wawili au zaidi ya wawili, kati ya imamu na maamuma ndio kuwe na dhiraa. Kipimo chake ni kama hizi mnazoona laini hizi, laini hii na laini hii. Hii ndiyo kipimo cha imamu na maamuma ikiwa ni wawili kwenda mbele. Ikiwa ni mmoja, basi imamu akisimama, wewe maamuma usimame hapa nyuma yake kwenye kisigino chake cha mguu. Mnaelewa vizuri mashekhe? Lakini ukiwa mbele yake swala itafanya nini? Itabatilika, kwa sababu ni maamuma yuko mbele ya imamu. Ama kulingana na yeye, imamu na maamuma wamelingana sawa sawa kwenye kusimama, ni makruhu.
Swala haibatiliki, ni makruhu. Ili swala ibatilike ni imani maamuma aweko mbele ya nani? Ya imamu wake. Yale kama sana vijana. Wa alla yataqaddama, na asitangulie maamuma ala imamihi, juu ya nani? Juu ya imamu wake, fil mawqifi, katika kusimama. Ya sita, wa alla ya'lama wa an ya'lama. Ya sita, wa an ya'lama, na ajue maamuma intiqalati imamihi, magurio ya imamu wake. Ya sita ni maamuma ajue magurio ya nani? Magurio ya imamu. Ni akisema Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar. Wewe maamuma ujue sasa hii Allahu akbar amekwenda kusujudu, Allahu akbar ameketi, Allahu akbar amesujudu sijida ya pili, Allahu akbar. Wewe maamuma ujue. Kujua ni moja kati ya njia mbili. Imma ujue kwa kumsikia wewe, kwa kumuona, au ujue kwa muballigh. Tumesema kujua ni kwa njia ngapi? Moja kati ya njia mbili. Imma ujue kwa kumsikia. Mimi imamu simuoni, tujalie na swali kule nje, imamu simuoni, lakini naisikia maiki au imamu mashallah sauti yake ni kubwa, akisema Allahu akbar, mimi naisikia ingawaje simuoni, haina shida. Kule kusikia kwangu nitajua zile intiqalati al-imam, si ndio hivyo? Au namuona, tujalie imamu sauti yake ndogo, hakuna hizi mukabbiru sauti, lakini naswali pale. Kwa hivyo imamu akirukuu namuona, akisujudu namuona, haina shida. Au kama si haya mawili, basi nijue kupitia kwa muballigh. Muballigh ni yule mtu ambaye tukiswali wakati mwingine imamu akisema Allahu akbar, kuna mtu kule nyuma Allahu akbar, yule aitwa muballigh. Imamu akisema sami Allahu liman hamida, yeye kule asema rabbana walakal hamd. Sishawahi kusikia hayo? Tujalie hapa stima zimekwenda. Si mara nyingine hutokea watu wakiswali wa kule, ikawa kuna mtu huku imamu akisema, kuna mtu kule yuwafikizisha wengine. Sasa wale kule swala yao ni sahihi, ingawaje hawamsikii imamu, lakini wajua intiqalati imami kupitia kwa nani? Kwa muballigh. Muballigh Kiswahili ni mwenye kufikirizisha, na si lazima muballigh awe ni mtu ambaye yuwaswali na yeye. Sasa si lazima muballigh awe ni mtu ambaye afanye nini? Yaweza jamaa ankaa kule na shughuli zake, alipoona watu pale nyuma watatizika, sasa watu huko akisujudu, haya Allahu akbar, sijida, watu waenda. Tufahamiana? Kwa hiyo si lazima muballigh awe na yeye waswali, hata kama ni haswali. Almuhimu nyinyi mnaoswali ambao hamumuoni imamu wala hamumsikii imamu, mwajua intiqalati imami kupitia kwa mtu mwingine, hata kama yeye mwenyewe haswali huyo mtu. Tufahamiana vijana? Sharti ya saba, wa an yajtamia, na wakusanyike, fi masjidin, katika msikiti, au fi 300 dhira'in, au katika dhiraa 300 takriban, kwa hisabu ya kukaribia. Wa an yajtamia, wakusanyike, fi masjidin, katika msikiti. Tujalie msikiti wetu huu dhiraa kwanza ni hapa mpaka hapa, hii ni dhiraa. Tujalie huu msikiti wetu ni mkubwa kiupana, umekwenda mpaka lights. Tupige ni mfano, upande huu umekwenda mpaka leisure, si ni msikiti mpana sana huo? Urefu umeanzia hapa mpaka mwisho wa sokoni, si ni mkubwa msikiti huu mpaka mwisho wa soko? Hizi dhiraa hazifiki 300, zimepita 300, alaysa kadhalika? Ingawaje msikiti ni kuanzia hapa mpaka mwisho wa sokoni, maadamu ni msikiti mmoja, mtu hata akiwa mwisho wa msikiti, akiwa kule mwisho wa soko, maadamu yuko ndani ya huo msikiti, imamu yuko hapa, maadamu yuwajua intiqalati limami, aweza akamfuata imamu.
Hata kama hapa katikati hakuna watu. Narejelea haya maneno, tuchukue huu msikiti wetu sasa, kule mwisho kule kwenye ile mabao yale ambayo hutia viatu kule, ile ni ya mwisho ile. Waweza ukasimama kule ukamfuata imamu hapa, hata kama hapa katikati hakuna nini, hakuna watu. Muhimu ni wewe ulioko kule uwe wajua intiqalati imam, wamsikia, wamuona au muballigh. Tumfahamiana kwa ufupi, msikiti uwe mrefu utakavyokuwa, uwe mpana utakavyokuwa, maadamu msikiti ni huo huo mmoja, hata mtu akasimama wapi aweza akamfuata imamu. Muhimu ni ajue intikalati imam. Twende nje ya msikiti sasa. Nje ya msikiti ni lazima isipite dhiraa 300. Tujalie maswali kwenye uwanja, kwenye uwanja maswali mtononoka pale, au ni uwanja wa skuli maswali pale. Wewe na imamu wako haifai kupita dhiraa ngapi? Zikipita dhiraa 300 hakuna kudwa. Mumeelewa tofauti ya msikiti na uwanjani? Msikitini hata kama zimezidi dhiraa 300 haina tatizo, kudwa iko. Uwanjani haifai kuzidi dhiraa ngapi? 300. Hadhiri ya shabab. Sasa swali litakuja, hii dhiraa 300 ni kati ya imamu na maamuma? Tujalie tuswali Idi uwanjani sisi, tujalie tuswali Idi uwanjani, uwanja wa Madingala ule mkubwa pale aliposimama imamu mpaka laini ya mwisho ni dhiraa 600 kwa mfano. Je, tutasema ule aliyo katika dhiraa kule ya 600 haisihi yeye kumfuata imamu? Yuwasihi, kwa sababu yeye anayemwangalia pale dhiraa zake zahesabiwa swafu iliyoko mbele yake. Tofahamiana? Swafu dhiraa zinazoangaliwa kwa yeye ni dhiraa ni ile swafu iliyoko. Kwa hivyo kwake yeye dhiraa 300 tutamhesabia swafu iliyoko mbele yake. Kwa hivyo hata zikawa dhiraa 600, maadamu laini zote zina watu, hata yule aliyesimama kwenye dhiraa ya 600 atasihi kumfuata huyu imamu, kwa sababu kati yake yeye na laini iliyoko mbele yake hazifiki dhiraa ngapi? Hazifiki hizo dhiraa 300. Wa an yajtamia, wakusanyike, fi masjidin, katika msikiti, au fi 300 dhira'in, au katika dhiraa 300 takriban, kwa hesabu ya kukaribia. Iko wazi? Sharti ya 8, wa an yanwiya alqudwata. Tuzimalize hizi ingawa wakati umekwenda. Wa an yanwiya alqudwata, na anuie kufuata, au aljamaata au jamaa. Haya ndio yale masala nikiwaambia jana wakati tukizungumza zile sehemu nne ambazo mtu lazima aweke nia ya kuwa ni imamu. Niliwaambia imamu, kutia nia ya uimamu ni sehemu nne, kutia nia ya maamuma ni kila mahali. Tufahamiana? Ndio ukiswali maadamu ni maamuma ujue kutia nia kwamba wewe ni maamuma ni lazima, au kutia nia kwamba ni jamaatan, usalli fardha salati dhuhuri 4 rakaatin jamaatan. Si lazima useme maamuma, lakini useme jamaatan ni sawa, ni lazima. Lau hukutia nia ya jamaatan itakuwa swali mbatili, kudwa itakuwa imbatulika. Tufahamiana? Lakini kwa imamu si lazima. Kwa imamu ni sehemu ngapi? Nne, ambazo tulizungumza jana. Wa an yanwi alqudwata, na anuie kufuata, au aljamaata au jamaa. Na katika sherehe hapa asema ikiwa mtu amesahau mwanzo wake, basi hata kama ni katikati atatia nia. Sawa, hii ni umefunga swala Allahu Akbar na umesahau kutia nia kwamba wewe ni maamum, ukakumbuka katikati ya swala, aseme ingawaje si vizuri, lakini ma'al karaha, kuna makruhu ndani, lakini maadamu ukumbuka katikati ya swala, hiyo nia utaitia nini? Utaitia hapo hapo kati ya swala.
Ya tisa, wa an yatawafaka, na ziafikiane, yafikiane nadhmu salatihima, utungo wa swala za wawili hao, yafikiane utungo wa swala za wawili hao. Wawili hao nani na nani? Imamu na maamuma. Utungo wa swala zao ziafikiane. Utungo wa swala kuafikiana ni hivi: imamu ya swali ya dhuhuri na maamuma ya swali ya dhuhuri, sawa, kwa sababu zote nini? Ni ya dhuhuri, na zote ni rakaa ngapi? 4. Imamu yuswali alasiri, wewe waswali ya dhuhuri, si zote ni rakaa 4, haina neno. Tofahamiana? Umekwenda kwenye msikiti wewe hujaswali ya dhuhuri na umemkuta mtu au umekuta jamaa waswali alasiri, waweza ukawafuata, haidhuru kutofautiana nia. Nia ya wale ni alasiri, nia yako nini? Ni ya dhuhuri. Kinachoangaliwa ni yule utungo wa swala, namna inavyoswaliwa dhuhuri ndivyo namna inavyoswaliwa nini? Alasiri. Kwa hivyo waweza ukafuata. Tofahamiana? Yuwaswali, umekwenda mtu yuwaswali magharibi, mtu yuwaswali magharibi na wewe utakuswali alasiri, tofahamiana? Waweza ukafuata, kwa sababu kama ni magharibi, yeye akimaliza rakaa yake ya tatu, wewe utafanya nini? Utasimama ukamilishe yako ya nne, waweza. Namna hiyo hiyo ni alfajiri. Mtu yuswali alfajiri, wewe utakuilipa ishai huja iswali, waweza ukamfuata, kwa sababu yeye akipiga salamu rakaa zake mbili, wewe utasimama ufanye nini? Ukamilishe isha yako. Kwa hivyo wa an yatawafaka nadhmu salatihima. Tumesema muhimu ni swala ziafikiane utungo, hata kama nia zimetofautiana. Lakini ikiwa utungo wa swala hazikuafikiana, huwezi. Kwa mfano, jua limeshikwa, watu wamesimama waswali swala ya kushikwa jua au swala ya kushikwa mwezi, wewe umekuja wataka kuswali ya dhuhuri, haiwezi. Sawa, tuseme ni mchana, jua limeshikwa, watu waswali swala ya kushikwa jua, wewe umefanya nini? Umekuta kuswali ya dhuhuri, haiwezi, kwa sababu utungo wa swala ya kushikwa jua na dhuhuri hazikubaliani. Swala ya kushikwa jua na mwezi ina rukuu mbili, ina visimamo viwili. Jua likishikwa au mwezi, namna ya kuswali ni watu wafunge swala, Allahu akbar, imamu asome, na ni sunna asome sura ndefu ndefu, asome kisha rukuu, Allahu akbar, amsabihi Mwenyezi Mungu, aseme samia Allahu liman hamida, afunge tena swala, aanze tena bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Hajakwenda kusujudu, wewe atakuswalia dhuhuri. Sasa utafanya hivyo? Yeye asimame asome tena suratul Fatiha, asome mpaka amalize sura nyingine, arukuu tena, Allahu akbar, amsabihi Mwenyezi Mungu, samia Allahu liman hamida, kisha ndiye kusujudu. Sasa utaona swala ya kushikwa jua na mwezi na swala ya dhuhur na alasiri hazikubaliani, wala swala nyingine yoyote. Kwa hivyo, kwa kuwa hizi swala mbili haziafikiani utungo wake, haiwezekani kuwa na imamu na maamum. Umeingia msikitini, watu waswalia jeneza, jamaa, utaifuata? Kwa nini ufuate? Utungo haukubaliani. Jeneza ni Allahu akbar, usome Allahu akbar, Allahu akbar, Allah sami Allah. Wewe utakurukuu kwenye jeneza, hakuna kurukuu. Basi wa an yatawafaqa nadhmu salatihima, yafikiane utungo wa swala za wawili hayo. Ya kumi, wa an la yukhalifahu, asimkhalifu fi sunnatin, katika sunna, fahishatal mukhalafati, mukhalafa muovu. Wa an la yukhalifahu, na asimkhalifu yeye, fi sunnatin, katika sunna, fahishatal mukhalafa, mukhalafa muovu. Yani maamuma asimkhalifu imamu katika sunna mukhalafa ambayo kwamba ni muovu.
Kwa mfano, imamu ameacha kitu kwenye swala, wewe ukaamua kukifanya. Ala sabili mithal, sijdatu tilawa, ile ukisoma ukifika mahali pa sijda kule kusujudu ni sunna au ni faradhi? Ni sunna, si ndio? Imamu ameswalisha akafika katika sijdatu tilawa hakusujudu, hakufanya nini? Akaendelea kusoma. Wewe huku nyuma maamuma, kwa kuwa imamu hakusujudu, wewe ukaenda ukasujudu, swala imebatilika, kwa sababu umemkhalifu katika sunna ambayo kwamba ni fahishatal mukhalafa. Tumefahamiana? Imamu ameswalisha akaacha at-tashahhud al-awwal. Imamu amefanya nini? Ameswalisha akaacha nini? At-tashahhud al-awwal. Ni sunna au ni faradhi? Ni sunna, si ndio? Kwa kuwa yeye imamu hakuketi at-tashahhud al-awwal, shekhe mkubwa wewe ukaketi. Imamu amesahau pengine akasema moja kwa moja Allahu akbar, amefunga swala, tayari ameingia kwenye nguzo. Wewe ukaamua wacha niketi, asahau yeye bwana, shauri yake, kama mimi sijasahau, swala imebatilika. Sawa, ile qudwa imefanya nini? Imebatilika kwa sababu umemkhalifu imamu katika sunna ambayo ni fahisha almukhalafa. Twende kinyume chake. Twende kinyume chake sasa. Imamu yoswalisha akaketi tahiyatu ya kwanza, wewe ukasahau ukasimama, ushanyooka kabisa, wewe hufai kurudi kwa sababu wewe ushaingia kwenye faradhi, yeye imamu wako yuko katika sunna, utamngojea kule kule kwenye kusimama. Nimeeleka ibara yangu, nimezungumza kitu na kinyume chake. Imamu yoswalisha akaacha at-tashahhudul awwal, amesimama ashaingia kwenye faradhi, wewe ukiketi hiyo tashahhudul awwal itakuwa swala ifanye nini? Qudwa imbatilika, kwa sababu umemkhalifu imamu katika sunna ambayo ni fahishatul mukhalafa. Lakini tujalie imamu sasa ameketi tahiyatu ya kwanza, wewe ukasimama, tujalie sio kwamba umesimama kusudi, maadamu umenyooka, uti wako wa mgongo huu umenyooka, wewe sasa hautofaa tena kurudi, kwa sababu ushaingia kwenye wajibu nyingine, umeingia kwenye nguzo nyingine. Lau wewe warudi katika tahiyatu umkute imamu, swala itafanya nini? Itabatulika. Sasa ama ikiwa umesimama kwa kusahau na uti wa mgongo haujanyooka, utarudi umfuate nani? Umfuate imamu. Kwa hivyo kumkhalifu imamu katika sunna ambayo ni fahishatal mukhalafa, hai huwa yadhuru swala. Ikiwa ile sunna utakayomkhalifu nayo imamu ni ndogo, haina ile si fahishatul mukhalafa, sawa. Tujalie ni imamu umeswali kwenye msikiti ambao imamu haleti kunuti, sawa. Kunuti kama itakavyokuja mbele, kunuti ni dua yoyote, ingawaje iliyopokewa ni ile Allahumma hdina fi man hadait mpaka mwisho. Ile imepokewa na nimewambia juzi kuna ya Sayyidina Umar pia nayo imefanya nini? Imepokewa kama ilivyo katika Fathul Muin. Kwa hivyo imamu hakuleta kunuti baada ya kuitadili samia Allahu liman hamida Allah, akawa yuaenda kusujudu. Wewe umesimama mwenyewe ni mtu wa itakidi kunuti. Hii ni sunna ambayo kwamba sio ile fahishatul mukhalafa. Waweza ukasoma dua haraka haraka ukamfuata imamu ukampata kwenye sijda yake. Ya mwisho, wa an yutabi'ahu, na amfuate. Wa an yutabi'ahu, na afanye nini? Amfuate maamuma, amfuate imamu katika zile harakati zake zote, kuhirimia, mahali, vitendo, au akimfuata, kwa sababu haitakuwa na faida pia imamu, wewe na imamu wamfuata, lakini vitendo vyake huvifuati, itakuwa haina faida yoyote. Leo hizi ndizo ambazo kwamba tumesoma leo, ambazo kwamba ni shurutul qudwa, Ni sharti za kufuata. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما حلالا دائما وأخل أتقيا نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء صحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم، يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.